Yaani sitaki kuamini kwamba nimekosa usingizi usiku kwa ajili ya huyu kijana Jackson. Yaani leo kwa kweli haitapita mpaka nimwambie lililoko moyoni mwangu. Yaani hata siamini jamani. Huyu ni kijana wa design gani? Na Bi Aviola kamtolea wapi? Lakini hao yakamtolea wapi? Kwa kweli siwezi kumuuliza sana. Mimi natakuwa nifuate tu kile kinachohitaji moyo wangu. Ngoja tu nimsubiri hapa sebleni na hivi Bi Aviola kashaondoka, lakini sasa maagizo alioniachia Bi Aviola, huyu kijana asitoke hata hapo koridoni, abaki humu humu ndani mpaka jioni atakaporudi.
Eh?
Sijui kwa nini anatoa masharti kama hayo, lakini anyway hayanihusu. Kwani msubiri hapa sebleni huyu Jackson atoke kwanza.
Sasa naomba mnisikilize kwa makini nyie wake wa Jackson, maana hapa haeleweki yupi ni yupi na yupi ni nani yake. Mimi ushauri wangu ambao nataka kuwapa, msipigane makofi hapa baa, maana mnazalilisha biashara ya bosi wangu. Yaani nachowashauri, naombeni hapa tukae chini wote tukubaliane. Jackson aje apate eti aje tena. Yaani tumtafute, tufanye namna gani ambapo Jackson anaweza karudi. Masuala ya kuanza kupigana hapa, masuala ya kudhalilishana havitawasaidia chochote. Mimi naomba kila mmoja awe serious sasa hivi, tuangalie Jackson anapatikana vipi. Na akirudi hapo sasa ndo mtajua sijui atakuwa wa nani.
Tukubaliane kitu gani? Jackson akirudi ni wa kwangu. Wako kuyo. Jackson akirudi ni wangu.
Da, yani nyie vipunyuli vichwa maji, sijui hata mnielewi. Nimesema hivi, hapa cha kufanya ni kutafuta namna ya kumtafuta Jackson. Sio swala la nyinyi ni wa kwako au ni wa nani. Kwani Jackson si anajua mwenyewe anayemiliki halali ni nani na nani ambaye ni mpumbavu tu ambaye anajitafunia tu anajipigia. Wewe sikilizeni. Hapa cha kufanya ni kukubaliana. Haya, sasa hapa cha kufanya nitakaa na mmoja mmoja kwenye meza. Anipe ushauri namna gani tutaweza kupata Jackson. Haya mambo yenu ya magomvi magomvi nitawaacha wenyewe. Kama mtazabana mkazabadiane huko nje ya baa huko. Mkizabana mkiuana sijui mkizagazagana hapo chini mtajua wenyewe.
My lord, I wonder.
Kila mmoja mpanange mwenzie na akiamua amshenyente mtajua wenyewe huko, mimi hayanihusu.
Haya sawa. Sawa ila
Hamna cha ila hapo. Hapo ni kukubaliana tu. Sitaki cha kusikia ila wala sababu zingine zote. Masuala ya kugombana huko nje nishasema. Hapa ni kwenda kukaa chini kukubaliana. Mmoja mmoja.
sawa basi mzee Komba, tuanze na mimi.
Aya, ongoza kwa mwelako, twende pale kwenye meza tukakae, tuanze kuongea.
Yaani Jackson akija kupatikana huyu, atanipa story ya yani iliyonyooka kama lula. Yaani namtamani nimuone hata sasa hivi. Maana ana story ya kunielezea vizuri. Yaani ana jambo, yani atajielezea na kujaza sijui kitabu gani. Yaani
Mama.
Yaani nakumbuka wakati tunaingia pale getini kulikuwa na walinzi kwenye hili jumba la Aviola. Sasa huyu Bi Aviola huyu sijui namtorokaje hapa nyumbani. Maana hapa sijui niongee dili na mama yake. Sijui nafanyaje hapa. Yaani ngoja kwanza hapa cha kufanya, ngoja kwanza niende kwanza sebleni, naweza kukutana na yule mama. Nijaribu kuongea naye nimuelezee situation ilivyokaa. Maana masuala ya kwenda kuficha ficha kujifanya mimi eti sijui nimekuja kumsaidia kazi hapa itanizidi kunikosti. Maana sasa watu wataanza kunitafuta kwenda polisi sijui na mambo haya na Ashura kule sasa niliyemwacha sijui hata leo sijui imekuwaje sijui yani jamani nimeacha mambo katika vitu havieleweki. Hebu kwanza niende sebleni nijaribu kuongea na huyu mama, sijui hata kama atanielewa.
Haya, hapa sitaki kujua nani ni mpenzi wa nani wala nani ni mchumba wa nani wala nani mke wa nani wala nani manzi wa nani, nani anashenento na nani.
Eh?
Hapa ni moja kwa moja kwenye pointi. Nipe wazo, tunafanyaje ili tumpate Jackson? Ye mwenyewe akija sasa ndo atawachagua anamtaka nani, au anamshenyenta nani, nani ndo anajitafunia, nani anambagaza. We nenda kwenye pointi. Tunafanya fanyaje kumpata Jackson? Hilo tu ndo nataka mtu hapa anielezee. Anza wewe afu atakuja mwenzio.
Kazi tunayo. Mimi wazo langu mzee Komba, yani wewe hapa basi tusaidie, yani nisaidie hivi, yani Jackson wangu wewe yani sasa sijui. Okay. Yani wewe cha kufanya wewe nenda basi kwa nani, kwa yule afande, yule afande yule Mpemba yule, uongee naye tena. Labda inawezekana Jackson yuko pale pale, maana kama alienda naye inawezekana bado yuko pale ofisini, si anafanya kazi.
My lord, I wonder.
Kamwangalie basi tena, labda maybe unaweza kukutana naye ukazungumza na Jackson ukaja kutupa jibu.
Wewe unajitoa ufahamu we. Ukumbuke siku ile alikuwa anataka atoe mguu wa kuku. Na hapa ipo, wewe kuiona. Tena mwenyewe ndio ulikuwa karibu pale reception unamwangalia kabisa karibu yake. Wewe uko na mguu wa kuku, uone? Wewe.
Tena usinizoe wewe. Mimi nina mke nyumbani wewe. Nimeacha futa langu nyumbani kule alafu unataka kuletea mazoea ya kijinga jinga. Nimeacha sukari yangu ya moyo huku nyumbani, nife alafu sukari yangu ya moyo aanze kuishenyenta mtu mwingine.
Eh?
Usilete mambo yako ajabu ajabu wewe. Kama huna wazo lingine sepa. Hilo la kwenda kule mimi naona kabisa siwezi kuliafiki. Nenda kamwite mwenzio anigaie wazo lingine.
Jamani, sasa wewe mwenyewe umesema tukupe mawazo. Tena mawazo unaanza kutukosoa kosoa. Haya, ngoja nikamwite. Oh, habari yako Jackson. Naona umeamka. Umeamkaje kijana handsome?
Nimeamka salama mama. Shikamoo.
Safi tu. Vipi usiku wa leo ulikuwa na usingizi mzuri eh?
Ndio mama, nilikuwa na usingizi mzuri tu kwa kweli. Nimelala salama. Shikamoo.
Jamani kijana mzuri kama wewe, mbona shikamoo nyingi hivyo? Shikamoo, shikamoo jamani. Kwani huwezi kusema tu habari yako, habari za asubuhi, umeamkaje, nini? Na sio lazima sana ukaniita mama. Mimi nina jina langu pia kama unavyoitwa Jackson, na mimi pia ni mama yangu na babangu alingaia jina. Mimi naitwa unaweza ukaniita Bi Aisha au ukaniita Aisha, vyote vile unavyojisikia wewe.
My lord, I wonder.
Moja wapo kati ya hayo wewe niite tu, wala hata usijali. Umenielewa Jackson eh?
Haya makubwa. Okay, basi sawa. Sasa nilikuwa na nani nauliza eti Bi Viola ameshaondoka au bado yupo?
Jackson, kwani Bi Viola wa nini? Bi Viola yule ni kama bosi wako. Kwa hiyo achana naye. Bosi wako kakuajiri wewe, kakupa kazi kwa ajili ya kumsaidia, wewe ni msaidizi wake. Wewe kwa hiyo usihangaike naye, eh? Weka kabisa sasa hivi kwangu mimi.
Eh?
Wewe ndio tuko na mimi hapa nyumbani, tunashinda wote. Kwa hiyo wewe usijali. Na tena ukiwa na mimi na kuhakikishia hivi, yani ukikubaliana na kile ambacho pia nitakwambia Jackson, yani ninakwambia hivi, utakuwa hata huhangaiki. Mshahara wako utakuwa saa ingine unapata tu bila hata kufanya kazi yoyote. Yani utakuwa na mapurupurupu, bonus za kutosha, na nitakutafutia hata ruti za kutoka kwenda huko mbugani kujivinjari nini, yani utaenjoy maisha.
My lord, I wonder.
Ninachotaka kuambia Jackson, mimi nakupenda na nakuhitaji wewe pia uwe mpenzi wangu, uwe ni mtu wangu wa karibu, na hapa ndani utaenjoy, na kuhakikisha utaenjoy Jackson.
Eh?
Yani hilo niamini.
Astaghfirullah. Jamani, wewe ni kama mamangu mzazi kabisa. Mbona mauzauza? Hey. Sasa Bi Viola ye mwenyewe anahitaji lake, na wewe tena unahitaji lako. Jamani, mbona hili balaa?
Unasema Bi Viola naye anahitaji lake? Ilo hitaji gani kwani? Mbona vikao?
Acha kiherehere we kipunyuli, yatakushinda haya. Kama vipi basi nenda kamtafute mwenyewe huyo Jackson.
Basi, jamani usitaniwe na wewe.
Unanitania vipi wewe? Mimi bibi yako nimekuzalia shangazi yako. Hebu tuliza komo hilo. Alafu twende kwenye point moja kwa moja, tusipoteze muda hapa. Cha kutoa wazo haraka haraka ni kwamba Jackson tunampataje? Tunamrudishaje? Maana mara ya mwisho ameondoka na Bi Viola, ameenda kwenye kampuni yake akisema anampa kazi, lakini tunatetesi kwamba yani kama vipi anataka, yani ana mambo yake binafsi binafsi. Yani hata alivyoondoka naye hapa ameondoka kiutata utata. Sasa wazo la msingi tunaanzia wapi, tunafanya nini? Hilo ndo la kuongea hapa. Masuala mengine mimi sitaki kujua.
Mimi wazo wangu mzee Komba, mimi naona. Kama vipi basi wewe nenda tu kanani kwenye kampuni yake. Si anafanya kazi, umesema amepewa kazi na Bi Viola. Basi wewe nenda pale kwenye kampuni yao ukanani ukamwangalie kama ukimpata si uzungumze naye mwanamume mwenzio huyo jamani. Wanaume kwa wanaume, si mnayamaliza tu, mwambie arudi basi tuonane.
We nyokwe ya nyokwe, si mna nyokwe? Yaani unaongea kirahisi rahisi. Kwa hiyo si mwanamke? Nenda peleka lokomwe lako na wewe afu uone kama ni rahisi. Unamjua afande Mpemba yule sijui nani sijui. Na hapa ipo. Anamgua kuku kwenye pembeni ya paja hapa karibia na kalio. Nusura tutoe makalio tutoe mpyunda. Wewe vipi wewe unadhani kirahisi rahisi tu unatoka hapo unamfuata kule eti. Hebu achana na mimi. Hebu toa wazo lingine bwana. Mimi mawazo yenu naona kama ya kijinga jinga vile.
Jamani, sasa tutafanyeje? Basi tusaidie tu kama kaka yetu.
Kaka yenu ya nyokwe.
Eh?
Da? Yaani hapa naona tu hamna wazo lingine la maana hapa. Zaidi ya hilo hilo tu kwenda tu pale kwa yule afande. Ah. Wewe tu niende na hii najaribu ya mwisho. Sirudi tena. Sirudi tena. Na sitaenda tena pale kwenye ile kampuni ya Viola. Mtapambana wenyewe jinsi gani kumpata huyo Jackson. Na hii ni mara ya mwisho. Na nisipompata siendelei tena na hii habari yenu.
Wewe nenda tu baba, tusaidie.
Kwenda zako huko, nani babako? Nafanya tu basi tu kwa moyo wa huruma tu.
My lord, I wonder.
Naenda ila ole wenu muondoke hapa basi, nisiwakute niwape majibu yenu.
Nianze tu eti naanza tena kuwatafuta, niwakute hapa hapa, msiondoke.
Wewe Afande Athumani, nini tena huko juu? Mbona ghafla ghafla tu unaingia kwenye ofisi za watu? Unaona matatizo gani wewe? Reception ishakuwa na miba eh? Eh? Unamtafuta Bi Viola? Wewe no, ushaanza kuichoka kazi wewe. Ushaanza kuingia mpaka maofisini kuna tembea tembea unazurura zurura. Wewe reception anaangalia nani saizi? Wewe wanaletea mchecheto gani? Eh? Wanaletea mchecheto. Kwa nini wanchecheta namna hiyo? Eh? Kwani mie siruhusiwi kutembea huko juu? Eh? Kwani mie siwezi ongea na watu? Hebu acha kuniletea mchecheto huo. Allah. Haya, basi nisikilize kidogo. Mimi na jambo nataka kuambia. Nataka kuambia kitu fulani hivi chatokea leo. Mimi naenda kule chini nani, kule chini underground. Underground naona vitu vya ajabu ajabu. Kwanza mapema nasikia kelele, nasikia kelele kelele.
Eh?
Wewe na kelele gani tena? Mbona sikuelewi? Nini tena umesikia? We Afande Athumani, kwani umesikia kelele za nini? Na ulivyoshuka underground umeona nini? Wewe si ulikuwa unajifanya wajua sana, eh? Haya, mbona watekewa? Mbona washangaa? Eh? Haya, ngoja nisikilize sasa mie nikwambie kitu. Yaani kule chini Bi Viola amfungia yule kijana aitwa Jakisheni, Jakishoni. Huyo huyo. Asa amfungia huko chini, asema yeye ataka mapenzi naye, ataka yani ule Jakisheni amshenyente Bi Viola. Yani mie hata nashangaa nalegea lege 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 lege. Yani da, yani mimi nishamwambia Bi Viola awe makini na ya mambo yatakuja kumtokea puani anielewi. Sasa ona sasa mpaka afande ashagundua sasa hili jambo hili. Makelele mimi nijua akishuka kule chini atamua haraka haraka amfungulia waondoke. Sasa sijui itakuwaje yani. Wewe naye basi funge hilo bakuli lako na wewe acha umbea basi, si ulitulize ile komwe. Na ole wako isikike zaidi ya kwangu mimi na Bi Viola ndio utakiona sasa. Ila mie hapo kwenye kutunza siri hapo. Hey, yani hapo mie ndo nashindwa kuelewa. Sijui kama nitaweza hii kitu. Jamani, Mie waweza nipata milioni. Eti nikae kimya eti nitunze kitu. Hey, mi friji langu hata kugandisha, sijui kama laweza kugandisha. Tangia nzaliwe. Friji zangu la shushisha la nyonyesha tu maji.
My lord, I wonder.
La shusha maji, la tiririsha tu maji, haliwezi hata kugandisha hata barafu. Hey. Sasa sijui mie naweza kushikilia hivyo vitu. Lakini haya nitajaribu. Wewe ushamaliza kazi yangu. We Bi Viola wewe. Hey, kabla hata ya kazi, kwanza nikuambie kitu ambacho kimejiri sasa hivi. Yaani hapo unavyoingia mguu wako yani kama dakika 10 tu ungekutana na nani huyu? Hey, Afande Athumani, maana ametoka sasa hivi hapa. Unajua choniambia ni nini? Wewe Afande Athumani ameanza kuja huku juu. Na amekuja huku juu, mmeongea nini? Hey, huyu Afande Athumani ananitafuta. Ameanza nini kutoka reception na kuanza kupanda huku maofisini? Hey, sasa subiri, nikitoka hapa mguu wangu utakuwa kwake. Yaani ananitafuta, kasema nini? Yaani Bi Viola anajua kila kitu. Yaani hapa alipo anajua kwamba wewe ulikuwa unamtaka yule Jackson. Yaani unamhitaji kimapenzi. Na ameniambia kwamba yeye ndo aliyetangulia, amefika mle ndani kamfungulia Jackson, Jackson kamuelezea kila kitu kama ni kama umemteka hivi. Sasa ya mambo Bi Viola hivi, kwa mfano akaenda polisi akaelezea na hivi Jackson haonekani. Wao ni kwamba wakiwahi ndugu zake kule, afu na wao wakaenda na upo huyu jamaa, yani huyu Athumani naye akitoa hizo evidence. Uone uko hatarini wewe. Nilikwambia mambo Bi Viola, kuwa makini. Okay fine. Ili jambo la Athumani mimi naona kwanza tuliweke pembeni. Mimi nadhani hilo la Athumani hilo jepesi sana, maana yuko kwenye kiganja changu naweza kumfanya chochote. Naomba tukae kwenye makochi kwanza tuzungumzie jambo lingine. Tuangalie jambo la kazi, alafu pia unishauri vizuri. Je, huyu Jackson kwa mimi kumpeleka nyumbani kuna mambo fulani fulani naona kama vile sielewi, lakini okay fine. Hebu tukae kwanza kwenye kochi tuongee. Haya wewe tena, wajafuata nini hapa? Nakumbuka mara ya mwisho nafukuza wewe pamoja na manzi yako. Wajafuata nini?
Okay, Afande Mpemba, nisikilize kwanza.
Wewe mie siitwi Afande Mpemba, mie naitwa Afande Athumani.
Afande Athumani, sasa mimi nimekuja tena hapa tuonge kiu wanaume yani. Nilikuwa nakuja kumwangalia yule Jackson ndugu yangu. Unajua yule jamaa anatafuta sana ndugu zake. Yaani imekuwa sasa inakuwa balaa. Hivi kweli kama anafanya kazi hapa basi niitie ndugu yangu nizungumze naye basi akaonane na ndugu zake, maana inakuwa shida, wanamuulizia sana.
Kubeba doa muulizia yule Jakisheni. Jakisheni afanyi kazi hapa. Jakisheni, yani Bi Viola alimfungia huko chini underground. Asa nikasikia kelele, nikasikia kelele, nikashuka huko chini underground. Angalia yule jamaa, namuona yule jamaa nafungiwa huko chini.
Nakuta mambo ni shente shente.
My lord, I wonder.
Namuuliza, weye kwa nini wafungiwa huku chini? Asema yeye Bi Viola amtaka kimapenzi, amtaka yeye amshenyente. Asha, he. Nikasema ipo na nakuwa balaa balaa, Bi Viola ananitishia mimi, lakini weye we nenda tu kamtafute kwingine. Bi Viola aondoka naye, sijui ampeleka wapi.
Anamtaka kimapenzi. He, na nilikuwa nimeshtukia hilo dili hilo. Jamaa anataka kupewa kazi kweli? He, kazi gani? Jamaa mwenyewe hajasoma yule. Na hiyo kampuni inaajiri wasomi. Akatutishia siku ile, akatudanganya danganya pale, akatu rubuni rubuni. Oh, sijui mimi naweza kuajiri mwalimu, naweza kuajiri nini? Kwa nini shule? Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, lakini tu nikasema kama jamaa amepata dodo chini ya mnazi, sio kesi, ngoja aje afanye kazi. Kumbe manjegeka manjegeka tu. Da, sasa sijui atakuwa amempeleka wapi huyu Bi Viola huyu, anamtakia nini? Anataka kumtoka toa kafara mtoa watu.
Eh?
Ila Bi Viola.
Mbona wazidi kunchanganya mbona na weye? Huyo Bi Viola akutana na weye wapi? Na arubu ninyi, arubu ninyi nini? Mbona wanchanganya? Hapo mara ya mwisho nasikia kelele, kelele. Na wewe waanza kunchanganya saizi. Mie nalegea lege lege.
Mama.
Okay, Selemani, we kama msaidizi wangu ambaye nakutegemea mara nyingi sana. Okay, umenisaidia vitu vingi. Naomba hili na yenyewe unisaidie tu ili nieleweke sawa. Hivi wewe unafikiriaje? Jackson, mimi nifanye nini? Maana mamangu nyumbani nimeshamdanganya, nimwambia yule ni msaidizi, anisaidie tu kazi na pale nyumbani ataendelea kufanya kazi na pia nitakuwa namtuma kazi zingine hata za kiofisi huko. Lakini sasa na wasiwasi. Hivi kwa mfano Jackson akamsimulia mama ukweli, sitazi kuzaa matatizo. Yani Bi Viola. He. Yani wewe naona tu yani hili jambo hili sijui sasa yani hata cha kushauri naanza kufeli. Yani wewe Jackson wewe yani Sasa umemwambia tena mamako uongo. He, akimwambia ukweli hicho kizaizai. Mi sielewi hapa itakuwaje? Maana mamako ne atakuja kuoje wewe nini unachokitaka kwa kijana watu? Mbona force mambo vibaya vibaya hivyo? Alafu mume wako mamako anamjua pia. Na, yani Bi Viola sijui hata kwa nini umempeleka kwako tena. Yani sijui umtafutie namna, sijui umtoe umtafutie nyumba yake, umtafutie chupa. Yani okay, hem tuamini kwanza hajamwambia. Mimi naona saizi anza kwanza kumtoa toa out kwanza akuzoee, alafu mwanze mengine baadaye. Hilo la kumwambia mama sijui kama anaweza kumwambia. Okay fine, tufanye kama hajamwambia. Basi mimi nitachukua wazo lako hilo la kuanza kumtoa out kuanzia kesho. Nitaanza kutoka naye out, tuanze kuzoeana taratibu taratibu. Nitakuwa naambia mama kama vile naenda naye kazini, lakini tunatoka tunaenda sehemu tunajivinjari nini, namnunulia vitu vizuri vizuri. Najua kwa namna moja au nyingine atanielewa, alafu nitafanya mpango nimtafutie nyumba yake tu. Kwa kweli hilo wazo la msingi. Yani kwanza tuamini tu hivyo kwamba hajamwambia. Alafu wewe sasa chukua jukumu hilo kama nilivyokushauri hivyo hivyo. Utaona tu mambo yananyoka. Usijali Bi Viola. Nadhani mambo yote yatakaa sawa tu. Na wewe Athumani, hebu jaribu pia naye kushughulikia hilo jambo, usiliache hivi hivi. Hilo la afande Athumani ngoja nianze nalo sasa hivi. Ngoja nishuke kwanza reception nikaongee naye, maana huyu naye anataka kutuzoea vibaya huyu. Kwa kweli hapana.
Ah, jamani nyie mabwende kulanga, nimesharudi. Nataka niwape jibu lenu straight to the point, wala sizunguki mbuyu wala nini. Nimefika kwenye kampuni ya Bi Viola, nimekutana na afande ule. Bahati nzuri hajanitolea mguu wa kuku wala nini. Na hapa ipo hajanionesha leo. Leo tumekubaliana vizuri kiume, tumezungumza angalau hata kuna amani. Kasema Jackson hafanyi kazi kwenye kampuni ya Bi Viola. Hayupo kwenye Aviola Company Limited kabisa, hafanyi kazi pale. Alikuwa anamtaka kimapenzi, alimweka chini underground huko akamfungia kwanza. Siku nzima ikapita, kana anapelekewa tu chakula kule. Alafu kesho yake ndo akasikia kelele yule jamaa yule afande kwenda kule chini akamfungulia, kuanza kuongea naye ndo akamwelezea kwamba Bi Viola anamtaka kimapenzi, ndio maana amemfungia kule chini. Sasa mimi sielewi kwa nini alimfungia chini mpaka sasa hivi anasema ameondoka naye. Sasa anamtaka kimapenzi kweli, anataka kumtoa sijui kafara, anataka kumfanya sijui msukule, anataka kumfanya kimbola.
Eh?
Hilo sasa mimi alinihusu. Tafuteni namna sasa ya kumsaidia zaidi ya hapo.
Jamani, mbona inazidi kuwa balaa? Hayupo tena. Sasa Bi Viola kampeleka wapi jamani Jackson? Sasa jamani.